Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Talik, yaani mimi naachana na wazazi wangu kwa sababu yako. Naachana na wanaume wenye pesa na elimu kwa sababu yako. Kumbe mpumbavu tu. Nini hiki?
Mke wangu.
Mimi sio mke wako tena, ukome Talik.
Precious.
Yes, Daddy.
Una uhakika na hicho nataka kukifanya kwamba kiko sahihi?
Yes, Daddy.
Sijakuwa unakurupuka. Umjue vizuri. Hatujui chochote BCDs, vitu kama hivyo. Na kama mzazi nina malengo. Sikutamani yani uchukuliwe chukuliwe tu. Labda mtu fulani hivi, kama ulifikia kwenye maamuzi ya kuwa unataka kufanya hicho kitu, umefika kufanya hivyo. Lakini basi awe mtu fulani. Sio kila mtu.
I'm sorry, Daddy.
Tarik, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea naye.
Eh?
Kama ameshakataa, basi achana naye. Kachukue vitu vyako uje tuishi hapa.
Hivi unajua yule ni mke wangu?
Najua. Na mimi ni fara wako, ambaye unakuja unanichezea unavyotaka, ukimaliza unaondoka.
Unamaanisha nini?
Hivyo hivyo.
Haya, nafanyaje? Wewe ndio binti yangu wa pekee nayekupenda.
Unajua kuwa mimi nakupenda sana.
Yes, Daddy.
Basi nisingependa kuharibu furaha yako, na hivyo umpigie tu simu Kesi, umwalike chakula cha jioni pamoja nasi.
Really, Daddy? Kweli?
Easy. Easy. Relax.
Thank you, Papa.
Okay.
Lisa, huwezi amini hicho ndo kilichotokea. Na kila siku nilikuwa namuuliza lakini ananikatalia kata kata.
Masa, tangu mwanzo mimi nilikuwa nakwambia wewe ni msichana mrembo mzuri, lakini sijui kwa nini unaendelea kumng'ang'ania mtu ambaye hakupendi. Yaani hakupendi ila unaendelea kumng'ang'ania.
Tatizo sijazoea maisha Lisa mimi.
Hakuna aliyewahi kuzoea wala hakuna aliyezoea hayo maisha. Unaweza kwa siku ukapata danga lako akakupa 200,000 kwa siku ukafanya zako kitu cha maana, lakini kuliko kuwa na mtu ambaye hakupi pesa, hakupi chochote kwenye maisha yako, lakini bado unamng'ang'ania. Mjini hapa changamka, chukua vitu vyako uje kuishi kwangu.
Lisa, naomba uniache. Naomba uniache, nikiwa sawa nitakutafuta tafadhali.
Ila uzuri wakati huo unao sasa hivi. Ukija kushtuka uzuri huo hauna, utakuja kushtukia zako tu kushamia kwenye majumba yetu. Mjini hapa changamka. Uzuri na namba zangu, utanipigia simu ukiwa na shida yoyote. Sawa rafiki yangu, bye.
Sawa.
Yes, sir.
Case.
Yes, sir.
Let me tell you something. Na kueleza kitu ambacho kinaweza kuja kuwa na faida baadaye kwenye kuishi kwako. Inaweza kuwa hekima, inaweza kuwa ni upendo pia, na ama busara. Kuna wakati kwenye kuishi kwangu, kwenye kipindi cha nyuma, nilikuwa sina kitu chochote na wala sijui nini kuhusu kesho yangu. Nipo nipo tu, sijui mbele wala sijui nyuma. Lakini nafikiri kwa kuwa nilikuwa nikiishi vizuri na watu pale mtaani, watu waliona heshima yangu na labda pengine nafaa kustahili kusaidiwa, ndipo nikapata mtu mmoja nimuite Msamaria mwema. Kwa hekima zake na busara zake na mguso wake juu yangu, Yeye akaona kuwa nastahili mtu mimi kusaidiwa, kushikwa mkono, kuonyeshwa dira ya maisha. Na akafanya hivyo, akanifanya leo angalau najua kesho yangu ikoje, na ama pengine wiki au mwezi au mwaka mzima, ratiba nakuwa nayo. Nimekupokea hapa kama kijana wangu, niseme umekuja kusaidia kazi katika namna ya kushikana mikono vile vile. Yeah. Na nikawa nimezungumza na binti yangu Patricia. Patricia ye akanieleza kila kitu kuhusu wewe, elimu yako, unatoka wapi. Nafahamu kila kitu na mambo mengine baina yenu ninyi akanieleza, ili nigusa kiasi fulani, kaniumiza hivi, lakini nikasema natakiwa kuwa mkubwa sasa na kupiga moyo konde. Sawa. Look here. Nataka nikukabidhi mikononi mwako binti yangu mpendwa, binti yangu pekee, yaani jicho langu mimi, nakukabidhi mikononi mwako ili sasa wewe ni mwanaume unajua, umuonyeshe njia ya mafanikio mbele yake.
Yes sir. Mi ni kuahidi katika hilo, usio na wasiwasi kabisa. Binti yako yuko sehemu salama kabisa, wala usijali.
Sawa sawa. Lakini kesi usije ukampotosha, usije ukamfanyia visa, ukapita kona kona, ukawa mjanja wewe au you are the winner.
Hamna shida, usijali.
Baadaye kidogo tutapata chakula cha pamoja na tutazidi kuongea mengi mengi mengineyo, na nikuombe unitumie pia CV yako ili kuona nini kinaweza kikafanyika kwenye future. Did you get me?
Nimekuelewa. Yes sir. I'm down for that.
Sasa one thing ukielewe hicho vizuri kesi,
Yes sir.
usije ukampindisha pindisha, usije ukaanza kona kona, usije ukaanza vituko mara baada ya kuwa naye, uje utawajibika.
Yeah, I understand.
Asante, naweza kwenda kuendelea na kazi.
Thank you sir.
Asante sana.
Hi.
Hey.
Yes, kuna mambo nilikuwa namalizia. Kuna kitu nataka nikuoneshe.
Kitu gani? Hii picha mimi nimepiga lini?
Mark.
Yes, sir.
How are you, Case?
I'm good, sir.
You good?
I'm good.
Okay. Finally, you are here. Did you get a call?
Yes, I get a call, sir.
Sawa, tumekualika chakula. Tumekualika chakula. Inabidi tupate chakula cha pamoja. And there was no way out. Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume. Na anyways, si nisemeje. Tumekualika chakula.
Okay.
Okay. So you have to be very careful.
Okay, sir. I understand.
Right. Fine. Then be around.
Okay.
Umenishtua.
Nakuuliza maswali yangu mawili, naomba unipe majibu, sawa?
Nini? Amekwambiaje?
Unaona ni kitu gani iko? Hii picha nilipiga lini mimi? Mbona nashindwa kuelewa?
Baby, nisikilize. Hii picha niliwapiga mimi mwenyewe miezi miwili iliyopita. Lakini mimi sijaona sababu yeye kukuonyesha. Sijui anamaanisha nini. Au kama anakutaka basi aseme. Aniambie tu mimi nimwachie kuliko hichi anachonifanyia. Anamaanisha nini kukuonyesha? It's okay. Mimi ngoja nikaongee naye. Sioni sababu ya yeye kukuonyesha. Kama anakutaka aseme, lakini sio kunifanyia hivi. Hiki ni nini? Ngoja leo atanitambua.
Baby.
Nini bwana? Hebu niache nipumzike kesho kazini bwana.
Mi tumbo linaniuma.
Sasa mimi usinishirikishe kwenye huo upuuzi wako bwana. Nilishakwambia kabisa usitoe mimba. Wewe umeenda umetoa.
Sasa bibi, ungewezaje kumlea mtoto ambaye sio wako?
Si nilikubali? Wewe mwenyewe kielele chako umeenda umetoa mimba. Sasa angalia sasa. Mimi usinihusishe kabisa tena, naondoka zangu.
Oh, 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 oh,
Ilikuwaje kwenda kumuonyesha hizo picha?
Na hii sio mara moja, kila wakati anafanya mambo haya haya.
Melisa, humu ndani kutakushinda humu. Mambo unayoyafanya nitakuja kukufanyia kitu kibaya wewe. Hey, hata ukiomba maji usipewe.
Kwanza mama, ni bora aondoke. Mwisho wa siku atasababisha matatizo bure huku ndani.
Mama, hata kama nikiondoka humu ndani haitabadilisha kitu. Ipo siku tu ukweli utajulikana.
Wewe yule kumzaa wewe. Eh? Yule amekaa tumboni kwangu miezi 9. Na mimi ndo nilomzaa yule. Na kama nimemzaa mimi yule. Hey, yule hautakuwa naye milele. Yaani hiyo ndo imetoka. Na huu mchezo unaofanya ukiendelea humu ndani utaondoka humu.
Na ole wako siku nyingine akuongelee. Utanieleza.
Hebu kaniletee maji ya kunywa mimi hapa. Mmenikausha kausha sauti yangu hapa. Tunaongea na wewe bwana, unanisimamia nini nyuma?
Baby.
Chakula hicho hapo, unaweza kukaa.
Oh, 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 oh.
Melissa, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbuwazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark although I'm in love with you, I feel in love again, I really need you mpenzi. I'm in the dark although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, be my side. Melissa, Melissa, be my side. Melissa.
Mike, unajua likizo yangu inakaribia kuisha. Kwa hiyo natakiwa kuondoka.
Ndiyo mama, najua.
Sasa nilikuwa na ombi moja mwanangu.
Ombi gani hilo?
Nilikuwa nataka kabla sijaondoka nikuache tayari umeshaoa.
Mama, unajua afya yangu kidogo kwa sasa haiko sawa. Na wote mnajua, sababu hata dokta pia alisema hivyo. Sasa swala la ndoa sio swala rahisi kama unavyodhani. Natakiwa nipate muda kidogo kufikiria.
Sasa mimi nitaondokaje nimwache mtoto wa watu hujamuoa? Mimi nitaka nikiondoka niache nyinyi mmeshaoana.
Ndio maana nikakwambia mama, nahitaji muda kidogo wa kufikiria. Kila kitu huwa kinaenda kwa muda.
Haya, na kuhusu mimi. Na mimi na unajua kabisa nikiondoka hapa Tanzania kurudi hapa mpaka miaka 2 ishi. Nitakaaje na amani kule? Na wewe umekaa huku na mtoto wa watu bila ndoa. Nitaishije kule mimi na wasiwasi?
Sawa. Nimekubali nitaoa.
Hapo sasa sawa mwanangu. Nitakuwa na amani zote. Hata nikienda huko, nimekaa huko najua haka mtoto wa watu nimemwacha kwenye mikono salama. Mikono ya mume wake. Sio ya wala yake wala rafiki yake. Mikono ya mume. Basi sawa, nianze mishemishe kwanza za nani za harusi.